Mambo vipi? Mimi simo duniani. Sasa mimi simo. By the way, nasemaje kwamba kwa majibu yatakayotolewa mimi simo. Narudia tena, mimi simo. Twenzetu mtaani, lakini naweza kuambia kwamba Zanzibar sio bara by the way. Sio taifa, ushanielewa. Zanzibar sio taifa, lakini kwa majibu atakayotoka mazee, sisi tunaenda zetu mtaani tukazungumze na Watanzania. Well, my name is Winston Dominic. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram ukachukua updates zote ambazo zinakuwa zinatokea mwanzo mwisho. Unaweza kutufollow kwenye page yetu as Duma TV. Unaweza kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV, lakini usisahau kwenye YouTube channel yetu ya Duma TV. Sasa fanya twenzetu mtaani mazee. Swali letu moja tu kwamba Zanzibar ipo bara gani hapa Tanzania? By the way, mimi naitwa Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram ili tuweze kuchonga katika maisha yetu kila siku, huwa inakuwa kwa vipi, inakuwa namna gani. Sasa so kesi sisi twenzetu mtaani. By the way, hii hapa ni Duma TV, unaweza kutufollow kwenye page yetu ya Instagram. Yeah. Here we go now. Mambo vipi?
Fresh bro.
Shwari?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Maenga.
Cosmas?
Maenga.
Hizi socks zinachukua muda gani kuisha?
Hizo ni baada ya siku 3-4 zinakuwa zimeshaisha.
Wewe kwako nyumbani kwako kuna socks pea ngapi?
Nyumbani kwa mimi zinazovaa mimi mwenyewe kuna pia kama 10 hivi.
Pea kama 10.
Yeah.
Sasa mwanangu, mimi na swali kwako. Hivi taifa la Zanzibar lipo bara gani hapa duniani?
Bara la Afrika. Afrika. Afrika, Afrika.
Afrika. Haina noma. Sasa mwanangu, mimi na ukabidhi mzigo wako huu hapa. Mimi nakubariki, endelea kufanya biashara fresh kabisa. Tukutane tena mtaani, sawa? Sema wewe unaishi wapi hapa?
Kwa hapa naishi Vingunguti.
Bara gani?
Afrika.
Chukua hii hapa mwanangu. Haina noma. Biza hawezi kuja ofisini, nataka umpeleke sehemu gani?
Akija ofisini akitaka namba ndo naweza nikampa.
Okay. Sasa labda chochote cha kuambia wakazi wa bara la Zanzibar, unaambia nini kwa msimu wa kuelekea sikukuu ya mwezi wa 4?
Kwa watu wa bara la Zanzibar au
Yaani taifa la Zanzibar
taifa la Zanzibar
taifa la Zanzibar unaambia nini?
kuhusiana na 2020, si ni kuomba Mungu tu, kumwombea mheshimiwa amani. Unajua bwana, bila amani hamna maendeleo.
Basi haina noma, mimi nakupa tano kwa sababu hatutaki tugusane kwa sababu ya corona, si unajua eh? Haina noma, corona tunaiogopa sana. By the way, street bado tupo mtaani. We gonna go mahuda. Asi bado tupo pande za Kigogo. Sasa huku tuambiwa kwamba watu wanaofanya biashara oils wanakuwaga wako busy busy na biashara zao. Lakini tuko na so kesi. Mimi simo, tuingie mtaani tupige nao story kama kawaida. Hapa nimekuta bi mkubwa na tengeneza zake viazi hapa. Inawezekana chakula cha mchana ikawa hapa hapa, lakini ngoja kwanza nisogee nipige naye story hapa, afu tujue tunaishi vipi hapa mazee, au sio? This is Duma TV. Tunaenda kwenye swali letu. Kwanza before ya swali namsalimia bi mkubwa, mama Eshmako. Shikao mama.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Kwema.
Nikusaidie kumenya viazi.
Ah, naweza kumenya.
Unaitwa mama nani?
Mama Asha.
Mama Asha. Siku zote akina mama Asha wanakuwaga na bahati ya kupata hela. Kwako imekaaje?
Mungu, namshukuru Mungu.
Unapata pata eh? Na mimi nakuombea. Sasa mama Asha, mimi mwanao bwana nimekuja na swali.
Ndio.
Hivi taifa la Zanzibar lipo bara gani hapa duniani?
Taifa la Zanzibar.
Lipo bara gani hapa duniani?
Liko bara gani? Liko Tanzania.
Tanzania. Hapa unapatikana sehemu gani?
Mimi niko hapa Kigogo Mbuyuni.
Sasa waambie tukaribishe sasa wateja. Wakija hapa mtafute mama nani?
Mama Asha.
Unapika nini na nini?
Napika viazi, napika ndizi, napika makande.
Vyote kwa siku moja.
Vyote.
Basi tuma neno moja lolote kwa watu wa bara la Zanzibar. Waambie chochote 2020 watu wa bara la Zanzibar.
Ambia karibuni Dar es Salaam kwetu Kigogo Mbuyuni kwa Mama Asha, mje mpate viazi, ndizi, makande. Karibuni sana.
Hapa ndo kwa Mama Asha. By the way, mimi simo bado ipo mtaani, lakini nipo na Faza hapa naye ana biashara zake. Sasa so kesi sisi tunadili naye, si unajua sisi tunaishi na wanetu na ni familia zetu hizi hapa. Mzee unaitwa nani?
Mzee naitwa Alphonse Mpombo.
Alphonse Mpombo. Chukua tano kwanza mzee. Tish. Sasa mwanangu, mzee wangu, mimi na swali kwako. Hivi bara la Zanzibar, taifa la Zanzibar lipo bara gani hapa duniani?
Barani Afrika.
Barani Afrika. Na upo bara gani hapa?
Afrika.
Okay. Wewe unakaa sehemu gani hapa?
Nakaa Mburahati.
Mburahati. Kwa mwanangu kutoka Mburahati, mbona umekuja Kigogo hapo na mishe gani mzee?
Na misha vikapu vile pale vile.
Aha, kina mama hakikisha mnanunua vikapu kwenda kuemelea nyanya, tango nini, parachuti nini, vyote na vyote, hakikisha unakuwa na kikapu chako. Sasa 2020 unaambia watu, unatuma unaambia nini yani watu wa bara la Zanzibar?
Naambia watu wa bara Zanzibar waje wanunue vikapu kacha kama hizi tunazoshona na tunauza. Tunauza tunakopesha vile vile, tunapita tunakopesha mtaani.
Wala haina kesi, haina makwele, chukua hii hapa tano, afu sisi mimi Simo na Kitaa tunaendelea kuongea na nyie. Lakini hapa mimi sio kesi, lazima niongee na dada mmoja hapa. Nani? Mbona mnakimbia? Njoo tuongee mimi na wewe. Njoo tuongee mimi na wewe bwana. Mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Nzima.
Lichi yako nimeipenda.
Asante.
Unaitwa nani?
Labone.
Nani?
Rabone.
Rabone. Rabone, unajua kuimba?
Eh.
Hebu imba kidogo basi.
Ah, najua kucheza.
Unajua kucheza? Hebu nicheze kidogo Rabone jamani mimi.
Chezeni sugua.
Chuchuma. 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 We, basi natosha Rabone jamani. Sasa njoo nikuulize swali. Njoo nikuulize swali Rabone hapa. Hivi naomba nikuulize swali jamani, alafu umecheza vizuri chuchumaa hiyo. Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Hivi eti taifa la Zanzibar lipo bara gani hapa duniani?
Afrika.
Afrika. Una mtoto?
Eh, na mtoto.
Una mume?
Na mume.
Una mume? Kwa hiyo jimbo lipo wazi.
Eh.
Kumbe.
Eh.
Kwa hiyo kwa mgombea anaruhusiwa.
Eh, anaruhusiwa.
Jamani, kwa wagombea wote jimbo lipo wazi. Kwa hiyo unaweza kuja mkacheza chuchumaa mkafanyaje. Mimi Simo tupo mtaani. Kwa heri. Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi? Mimi Simo.